Me, I've gone through a lot, like kwa relationship yangu mi na wife yangu.
Mm.
By the way, tulikuja tuka time ya COVID nini yetu iliisha.
Mm.
Yeah, mambo ilikuja ikakuwa noma unfortunately, na tukaachana. But now that I look at it, nimegundua a lot of things because I've tried to do research, niangalie ni kwa nini mambo yangu inaenda hivi na hivi na hivi.
Mm.
How is it that mpaka my marriage imeshindikana, you know? So
Hiyo nafikiri pia hiyo pressure maparo wako.
Mm.
So kuna vitu mingi nimekam kurealize. That's why nilikuwa nasema kuna generational things that happen that you really have to work on and try and like put a stop to it.
Yeah.
Now it's not an easy thing to do. So I've had to do a lot of research, talk to people, find out about issues that affect marriages, find out why they're affecting you guys and try and tackle them in a different way.
Yeah.
Usitackle vitu vile mzae wako na madhako walikuwa na tackle vitu.
Mm.
Una try una tackle in a different way. Like saizi it's good to see counselors. Ni vizuri kuwaona. Unajua in those days kwenda kuona sijui psychiatrist ama kuona counselors was a shameful thing.
Yeah.
Ilikuwa nakaa wewe ni mtu weak, wewe ni mtu ujielewi, uko na shida wewe. Hata ilikuwa a shame. But right now ndio tuna discover hizi ni maugonjwa. They are real issues,
Yeah. Mm.
Yeah.
mazeni, they are sickness.
Mm.
It's a sickness. It's not mental illness is, it's a serious issue. And right now ndio tuna realize it's a very big issue.
Mm.
In fact, it's a pandemic.
Yeah, it's a big issue. Alafu
Mm.
Yeah.
unajua Africa kuna hiyo element ya it's never taken seriously, especially ukiwa with any level of financial comfort.
Yes.
People will never understand that unaweza kuwa na
Yes.
Yeah.
like why you unhappy.
Yes.
People don't understand that
Mm.
Yes.
Mm.
haiwakigi because the human brain is so complex.
Very.
Ma chemicals, G chemical makes you happy, this one makes
Maze.
Mm.
you sad.
Maze.
Hii kikwa mob kushinda hii na mess.
Kuna
It's
Mm.
imbalance.
yeah.
Yeah.
Yani there's so much. Na saa ndio yani niangalia siku hizi muangalia vitu in a very different way.
Na hiyo kitu umesema nini, like kuseparate na wife, imenikumbusha kitu ingine ile inafanya nacheka kiasi, cause kwa time naambia Ian, like kuna time ufeel like marriage yangu aga boring cause we have very little fights.
Yes. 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 Yeah. Yeah. Yes.
Na ile time so have fights zingine ni ujinga,
Yeah. Ni
Mm.
cause kuna time ile wife anzishaga arguments mpaka namwenjoy, namwambia wewe unajua nafaa kuanza kukatia dem mwingine ndio nikupatie stress.
upuzi.
Yeah.
Kuzio dem atanianzishia tu arguments zingine akipumbavu. Kaa kuna time kuna podcast nilifanyaga, alafu nikaenjoy lesbians, nikasema vile si understandigi vile lesbian anaweza kuwa na anatumia nini
Yeah. Yes.
Dildo.
fake. Yeah. Sa kuna time tu nimechill tu hivi, alafu asha kama ametolea zile za do you know there's that podcast you did, you're so ignorant. Like sana mwangalia mpaka kuna time nikamuuliza like wewe inakaa umeona hatufaitigi ukaamua tu
Yeah.
Acha ni create issue out of nowhere.
let me create an issue from nowhere nini.
Yeah. Mm.
'Cause sasa nikikamigi nisikie, 'cause hata kuna time nakumbuka nilikuwa nimekatiana na yeye, alafu kuna nikaambia unajua unaweza bonga na boy wako.
Yeah. Yeah. Yes.
So of course niliambia Ian, but apart from Ian pia nikaambia boy wangu fulani.
Mm.
Alafu boy wangu akaniuliza, so now you guys are separating? Niko like see, 'cause fight zetu ni it's not a fight, it's just a
Certified. Yeah.
Ni kitu small sana.
bull-ish.
Mm.
Yeah, so yeah, hakuna issues.
Actually, there are no issues there. Zero.
Sinakwambia ni zile naona huyu anatafuta ni kama kwa kiambia na mabesi zake tumefight na nini.
Yeah, natafuta ngori tu.
Yeah, so mimi nasemaga like to some level I've
Zero. Yeah.
Yes.
been blessed.
Mm.
Yes.
Sijai kuwa na kitu dramatic. Kwa hata vile nakwambia ndio ifike level mpaka nimwangalie niko like who dem compared to mother, mother alikuwa dramatic.
Ati meja.
Cause mother alikuwa na zaoni.
Mpaka unamu-appreciate.
Mm.
In hindsight msemaga huyu hakuwa
Noma.
Mm.
dem mzuri.
Yeah.
Yeah, mother alikuwa na nini.
Hey.
Yeah. Na hiyo yako sasa uki look back, do you feel like you played a role in the separation, like hiyo trauma yako ya kitambo, ama ilikuwa, ama pia yeye alikuja na trauma zake, ama ilikuwa mostly tu wewe ndio?
Yes, sir. Yes. Yeah. Yes. Hapana.
Unajua kunaitwa kwa survivor's remorse, where maybe you look back at your parents and you're like, since my parents' marriage didn't work, Why the hell is mine working?
Yes. Yes.
Yeah, and that can affect you.
True. Well, me I believe hii kitu ilifanyika kwa sababu we both had issues. Yeah, both of us had issues. But our main issues was finances.
Yeah.
Kwanza hiyo period ya COVID, I mean, we all know what happened time ya COVID.
Yeah.
Mi ni msee nakwanga kwa events, na events ndio waga nategemea,
Na hiyo time hakukuwa na events.
for bread and butter. So wakati COVID ilikam, mi biashara yangu ilianguka. Ikaanguka na ikaanguka kabisa. So I was not able to cater, as I should as a yes, as the
Adequately.
Yeah.
breadwinner.
Yeah.
Although biashara haikuwa poa even prior to COVID, bado biz haikuwa fiti, haikuwa imesimama vile inafaa. So vile COVID ilikam ndio ikaimaliza saa vizuri, unaona, na sikukuwa na plan B. So hiyo kitu ikafanya kukakuwa na rift, because sasa unajua wife ikifika mahali saa yeye ndio ana have ku take care of the major bills in the house. Inafika mahali anachoka.
Haikuwagi kwa DNA yao. They never admit.
No, see, it's not. It's not you guys.
They never admit, but it's not in their DNA.
Hata kama a billion shillings yeye ndio anasimamia vitu fulani, hiyo relationship haitawaka.
Not. It's not. Yeah.
Yeah.
Yes, there will be an issue. Yeah, so that's what happened, because now sasa mimi nilifika mahali sina job. My job zinakam once in a long time, na hata zikikam ile do inaingia manzee,
Si ya heshima.
Ni ya kucover madeni umechukua.
hii pesa unakava madeni, sasa unarudi back to the same nini, nikaa uko kwa cycle.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Alafu even small small things yani zinakushinda. So ikaleta rift sana kwa relationship yetu, na eventually she just wanted out. Yeah, so me si perfect.
Yeah.
That's the thing. I'm not a perfect man. I have made my mistakes. Some decisions nime make zimefanya nimekuwa mahali nimekuwa, zimeaffect yani biashara wise nini. Unajua saa ingine unarusha do mahali fulani ukifikiria hiyo do
Yeah, itarudi.
Inaenda yote.
itarudi, lakini unakuta hiyo do imeisha na imeenda.
Yeah, ni biashara jo, ni biz, ni biz. You have to take risks, man.
Exactly. So hizo ma decisions, alafu unakuta tu mambo unafanyaga sometimes haziwork. You try this, it doesn't work. You try another one, it doesn't work. Unajaribu hii, haiwork. So mtu anakaa anaona na yeye ana progress. Wewe nikaa una sink, lakini yeye anaendelea kurise.
Yeah.
Unaelewa? So yeye akiangalia, yeye pia anapata pressure kwa mabeste zake, madem beste zake.
Yeah.
Kule anafanya job, anakucompare wewe na some dude in the office anamkatianga, some things like that.
Na some dude in the office. Sikizo naitanga office husband.
Yeah.
Yes, these things are real, by the way.
Yeah.
They are so real.
Yeah.
So hizo vitu ndizo zilikuja zikafanya relationship ikadie.
Najua.
Yeah, because now ilifika point sasa anaona ai, mi ndio na cater for this, this and that, which you're supposed to be doing and you're not doing. Alafu time ya COVID, unajua kwanza COVID ilienda for like 2 years, eh? So ikakaa nikaa ambaye umse afufuki huyu.
Yeah.
Mambo yake inaendelea tu kuwa inaenda ku go down tu. So I think alikaa kaona nikaa hakuna future hapo.
Yeah.
Yeah, so yeye akaniambia tu ni step.
Alafu kitu kwanza okay, interesting pia na madem ni utapataga mostly they also get relationship advice from single women.
Yes.
You notice?
Yes.
Yeah.
Yes.
Waga very funny phenomenon where anaangalia
Oh yes.
Ama yeah.
this single girl, anasema if this one is doing like this, like wewe mwenyewe angalia, you've are living with this person, huyu ndio mtu najua.
Yeah.
But how I just think it's the female psychology inakuwaga very interesting.
Yes. Yes.
Ama anapata advice from someone mwenye pia relationship yake iwork.
Yeah. Yeah.
So yeah,
Yeah. A lot of times.
Yeah.
ni ngumu pata because the quiet ones are normally happy, you know, no?
Yeah.
They don't have
So it's an unfortunate situation, but sasa, it happened and
Yeah. Alafu yeah.
Alafu pia tukibonga tu general juu ya madem, kitu ingine pia waga interesting hiyo vile tumebonga juu ya office husband, unapataga there is this dude who wants to hit, eh?
Yeah. Yes.
We unajua kwako ni wife ama nini, msha hit mpaka umezoea.
Of course. Yes.
Sasa kuna umsa anataka kuhit, unajua kuna bidii ingine hauna. Sasa tuko like, "Oh, today you've changed your hair." Au unajua wewe kaka bra kuna time unotice.
Manze. Hata na madem hizo vitu
Yeah. Yeah.
Yeah, wana take it seriously.
wana take very seriously. Ati amepakwa, ame do nail polish, juu amefanya nini, manicure, pedicure, all those things.
Yeah.
Ametengeneza nywele, amefika home alafu huja compliment. We wanataking hizo vitu very seriously. Oh, sijui umesahau birthday yake. Wa! Hiyo kwanza wanoma.
Yeah.
Hiyo mtakosana.
Ama hujampost.
So yeah.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Sa hiyo,
Yeah, so
Hizi ni mashida zenye sisi watu age yetu tunadeal nazo.
yeah, sasa new generation sasa, yeah. But sasa vile tumesema shida waga hiki kimsee kinataka kuhit waga
yes.
Ah, waga active.
ni that dude is a problem.
Oh yes.
Active.
Kuna msee anamuonesha, "Hey, me I can do this for you.
Yeah.
I can take
I can do this.
Yeah.
you this place."
Na hiyo ni ile dude aki make mistake aipatie, ita disappear the same day.
Kwisha.
Yeah.
Kwisha.
The next day itakuwa cold as ice.
Bas.
Sa hiyo wewe umekuwa ukirenew tu.
Bas. Bas. Ndio hiyo sasa.
So kuna nini?
That's the thing.
Yeah.
Yeah.
They don't realize that hii inakuwaga tu ni it's yani ni we kama you have to be bright enough to see that huyu mtu yeye anataka kukufurahisha, lakini
Yeah, just to have a little fun and then disappear.
just to have you. Yeah, a little fun and then akuondokee, because now anajua you're not just coming alone, you're coming with baggage.
Yeah. Yeah.
So ako ready kwa hiyo baggage. Yeah, ako ready. Yeye anataka tu kujibamba because men tunaonaga we are tunataka what, we are visual beings.
Yeah, ni hiyo tu. Yeah.
So ile kitu ameona ndio inamfurahisha for now, but later on anakuja kufind out,
Alafu unajua pia vile sa kuna msee ajue ati au ni dem ya Mr. Lenny, unajua itakuwa kwake itakuwa ni like someone I can conquer if I can convince this girl.
yes.
Yeah.
Kusanezenda saa chief kwa maboi wake, "Hey, buda jo, najua ule msee ni fala, mi ndio nilikuwaga na."
Maze,
Yeah.
Lakini hao ndo aonagi hivo, 'cause I think ni new media imekaa ikawadanganya, kaambia hao ni kama maboy.
aonagi hivo. Yes.
Ajui maboy, the reason like fathers protect their daughters because we know men are filth.
You know, yeah.
Yani sisi ni unaweza danganya demu umemnoki, the day tu amekupatia hivi, buda, utakuwa cold mpaka atashindwa what has happened.
We ai
Hiyo thrill itaisha.
So yeah, hiyo thrill
inaishaga
Na for men inaishanga almost
ina
instantly.
immediately. Because the way even we are designed, we are not basically, we are just designed to impregnate as many as possible.
Yeah, as possible.
Yes.
So hizo vitu za attachment, ukisha hit inaanza kuambia like, okay, next, next,
Move to the next one.
Next, move to the next one.
next, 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 yes, yes.
Yeah.
Yeah, it is, well, it's a sad thing, but it's life.
So but yeah, but it's life, it's life also na life ina nini. But sasa now later in life umekuwa father.
Yes. Yes.
Firstborn, how old?
My son ako 13 sahi, daughter ako 9.
Yeah, daughter? Yeah.
Yes. In fact,
So vile how has fatherhood been? Do you still have hizo regrets ama fears za kitambo ama hizo zilisha?
those fears ziliniishia. When I got my firstborn, it was a very scary kind of feeling.
Yeah.
Lakini just being with the boy,
Yeah.
kumwona vile alizaliwa, vile anakaa, vile ana, zile small small things mtu watu huyu hufanya, analia nini, unampatia, inabidi unampea maziwa nini, all those small small things, and then you make sure you do those things like you're with a child, unasaidia madhake kama ni mambo ya kuchange madiaper, vitu kaa hizo.
Yeah. Yeah.
Those are things that I had not previously
Experienced.
experienced.
Yeah.
And I never felt that naweza kuwa mbui wa. So it was a very scary thing kwa sababu I was not ready for it.
Yeah.
Like sikuwa nimeplan ku have watoi, but me, I was just enjoying myself.
You're just having fun.
In fact, nilikuwa hata naambianga wife, I just, itakuwaga just the two of us. But of course, for most ladies, they want to have children.
Yeah.
Yeah. So hata unakuta hiyo decision yeye ndo ana make. Yeah. Women are the ones who make these decisions ya kupata watoto
Yeah.
Mm.
most of the time. Hata zile unasikiaga kuna wase husema ati sijui ati anaambia wife yake, "I want children." Most of the time ni women are the ones who are making those
If she wants
Yeah.
decisions.
to keep Atamkeep kaa hutaki. There's nothing you can do about it.
Mm.
So we ended up getting our firstborn. Tukaanza kumlea nini nini. Mambo haikuwa mbaya sana. But right about the same time ndio niliamua kuacha mziki. Nikapatia mziki break because nilikuwa na feel kama mziki itanipatia hiyo chance ya ku bring up mtoi vizuri, because mziki pia iko na mambo yake, which to me was a mistake.
Yeah.
I should have just continued, like ningeendelea tu na mziki because mi niliingia kwa business ya events.
Yeah, what you're good at.
I didn't know anything about events. Alafu pia I feel like I panicked.
Yeah.
Yeah, because mtoi ndio huyu.
I need to pay bills consistently.
Wewe, I need to pay bills. Nilikuwa tunaishi kwa bed sitter, sasa inabidi tuingie kwa two bedroom.
Yeah.
Mm.
'Cause sasa mtoi anakam, mtoi anahitaji kwa room yake, na apart from that pia unahitaji kuwa na house help. So ile nyumba ulikuwa naishi ya karoom kamoja haiwezi.
Yeah.
So unakuta mambo ina change like 360.
Yeah.
Kama ulikuwa unalipa stima, let's say ulikuwa unalipa 2,000, all of a sudden unalipa 5,000.
Yeah.
Mm.
Shopping ulikuwa unafanya ya 10K in our last 3 months, nyi wawili tu, sasa ni triple hata.
Mm. Sahi ni double. Triple.
Yeah. Kwanza diapers.
Yes, diapers zilinikimbiza mbaya
Mm.
Diapers.
mimi.
Mm.
Hiyo ndio kitu moja nasemaga like yeah.
Juu mtu anatumia diaper 7 kwa siku.
Yeah.
Mm.
Eh?
Sai moja ni 30 bob.
Hii.
Ukisikia, mi nikisikia tu kijani, pff, you hey, cheza nini?
Yani diaper imeenda.
Unaisindikisha na wet wipe.
Yeah.
'Cause pia those things are attached.
Yes. Alafu unajua si siku si tukiwa watoi tulikuwa tunatumia manapi.
Cheza.
Yeah.
Lakini pia wamadha zetu wali go through
Yeah, wali go through,
Mm.
harsh, harsh time.
wali go through.
Mm.
Because una imagine napi every day.
Lazima uioshe jo.
Na lazima ioshwe every day.
Mm. Every day.
Yeah, juu nikikumbuka watoto wangu manze, napi 7 kwa siku,
Yeah.
Mm.
at least
Yeah.
Mm.
napi 7 kwa siku.
Mm.
Tumesikia mpaka huyo ashajua sound of it.
Huyo mtoi.
Yeah. Yeah, the sound of 30 bob.
Yeah, so, yeah, manze, so tumelea lea, tukalealea.
Yeah.
Smelling bills.
Kidogo tena tukapata after like 5 years tukapata our second born daughter.
Yeah.
Mm, mm,
Yes. Sasa mambo ndio kidogo ikaanza kuwa ngumu kwangu zaidi.
mm,
Yeah, yeah.
Alafu now after a while sasa ndio story ya COVID ikakam. Yes, so now
So sasa wacha basi tui rewind selector to go back now to music, eh?
yes.
'Cause vile tulianza tulisema vile yani unajua wewe unachukuliwa kama like one of the pioneers of the new age music.
Yeah.
Kwa saizi naweza sema new age music is in quotes running Kenya, because
Yes.
mm,
Yes.
most Kenyans tunajua ngoma through, unajua vile tunaziitaga kapuka, genge,
Yes.
mm,
gengetone, whatever, unacheki, like just Kenyan music, the new age.
Yeah. Yeah.
So ulijipatagaje kwa ngoma? Was it because of maybe vile umesema budako alikuwa musician? Was it something maybe you used to look at your dad and you're like, one day I'd want to do this?
Mm-hmm. Yeah.
Ama ulijipataje kwa music?
So this is how it happened. Yes, Buddha alikuwa musician, yes.
Yeah.
Lakini at some point vile nilikuwa nakuelezea hapo before, there's a point in our lives tulikuwa separated.
Yeah.
I think I was in class form 1, sorry.
Yeah, form one.
Ndio nilikuwa nimeingia form 1. Na by then my dad and mom walikuwa wameseparate like 3 years before.
Yeah. Oh, okay.
3-4 years before. Yeah. Because nakumbuka
So vile uliseparate uko naishi na?
nilikuwa naishi na wali separate. Mbuyu na mother, okay, this is what happened. Mbuyu na mother wali get separated around 1990 huko. I think I was in class 6, no, class 5.
Yeah.
Sasa vile wali separate, mother akarudi, tulikuwa tumehama, tulitoka Nai tukaenda hizo pande za Kikuyu. Na place fulani inaitwa Modhore.
mm, yeah.
Along Kikuyu, Wangige, yes, from Gitaro ukiteremka kidogo ndio Modhore sasa.
From Gitaro. Mm. Yes, yes.
Yes.
Mm,
So tulihama kutoka Eastleigh tukaenda huko.
mm,
Sasa vile tulienda huko ndio saa mambo ikakuwa mbaya zaidi, mother na mbuyu wakaachana. It was a big deal mpaka yani wazee waliitwa nini nini wakaseparate. So si tukabaki na mbuyu Modhore, mother akarudi Eastleigh.
Oh, okay.
Juu madhangu alikuwa anafanya job posta.
So those days walikuwa wanapeangwa mahao. So mother akarudi kwa hiyo hao. Na hapo ndo tulikuwa tumelelewa basically.
Hiyo hao hiyo.
Hiyo hao. So akarudi kwa hiyo hao. Na vile alirudi, si tukabaki na mbuyu. Sa tuko watano, lakini my big sis alikuwa tayari ashaingia kole.
Seko. Oh, kole. Oh, okay.
Alikuwa NYS hiyo time. Alikuwa amejoin NYS.
Oh, okay.
Haya, huyu our second born the late, na yeye alikuwa shamaliza shule, ndio sasa nda kuingia kole. So sisi wanne ndio tulibaki na mbuyu.
Yeah.
Mother alirudi peke yake, alafu sister mbigi akamjoin. Na sasa hiyo alikuwa before mjoin alikuwa anaishi na grand yangu. So tukakaa na mbuyu, second born wetu akaishia, akajoin mother na huyo sister mbigi.
Oh, okay.
Sikabaki watatu. So mi na bro wangu na sis yangu ile mi nafuata. Huyu sis yangu mwenye nafuata walikuwa so close na huyu mwenye alidai. They were like twins yani. Walikuwa na relationship ingine very so tight.
Yeah.
Alikuwa hata aongei, asemi kitu. Yeye anafanya tu job zake lakini amenuna throughout. Mbuyu siku moja tu alimuuliza, "Hey, ni nini mbaya? Ama unataka kufuata dada yako?" Akasema, "Hey." Just like that akaishia.
Enda.
Tukabaki mimi na bro.
Songo. Three men in the house.
Hii maisha ilikuwa ngumu. Hii maisha ilikuwa ngumu bro. Mimi nakwambia kuna time tulikuwa tunakaa njaa yani, tunakaa njaa, mzae hana ma patience because hao yetu ilikuwa ndio bado hosi yake. So kuna time hana patience kabisa, hana do. Na time tunalala hata wiki mbili hatujakula ene. Kuna mabeste wangu nilikuwa napigia story nawaambia, si kuna time nilikuwa nafika ile kitu imebaki kwa hao ni unga ya chapo ile. Unajua kale kaunga kana bakingi wakisha
Yeah.
Yeah.
pika chapo, kuna kaunga ubaki. Hapo sasa ndio kwa unapika ya mwisho sasa hiyo ndio hadi unapika, tunapika uji ya unga ya chapati.
Umenikumbusha kitu interesting sana.
Yes.
Ukichukua hiyo unga ya chapo iweke kwa maji alafu nini, si unaweza ikula hata ikiwa raw, si ndio?
Yeah.
Yeah.
It's not advisable though, si ndio?
Yeah.
Yes, it's not.
Si tulikuwa naitumia kwa art, kustick ni tulikuwa natumia,
Yeah.
Kustika by the
yeah.
Alafu kwa kuna kunga tunaikula ikiwa raw.
Ni sijui ni collage, alafu tulikuwa naidishi mbaya
manze.
Poverty.
sana. Ukiweka shuge.
Sasa kuna time, si kuna time tumeishiwa mpaka yani inabidi hiyo ndio kitu tunapika na tunaipika kaa uji. That's the only thing imebaki kwa hao.
Yeah.
Yeah. So life ilikuwa hard. Life ilikuwa hard. Kuna time Zaya alikuwa yani
Alafu hizo ni 90s, you can't call at your mother umwambie turushie mpesa tu.
ma 90s. Hizi hakuna simu hata. Yeah, tukuwa na mama hizi ma cell phone hasikukua.
Yeah.
Na wale wase walikuwa na ma landline, wase walikuwa wameupunch.
Walikuwa na kakitu kabisa.
Walikuwa na kakitu ku landline.
Yeah.
Landline ilikuwa ni nyinyi mko sawa kama mko nayo.
Yeah.
So anyway, so tuka go through life nini nini. So ndio sasa nikamaliza. Si hiyo time ndio sasa ndio nakaribia kuingia. Nimemaliza fourth form. I mean, nimemaliza class 8, nimeingia form 1.
Yeah.
Manze, sasa hata hapo kuna ka story.
Boarding ama day. Yeah.
Sasa si unajua vile msee umaliza exam huko tu unangojea sasa either mzazi atafute shule akutafutie ama ile shule utaitiwa ndio unaenda.
Yeah.
So mi mzae aliniambia sasa wewe enda utafute shule. So nikasakanya shule, sikupata. Kuna ile nilikuwa nimeenda kutafuta mimi sikupata. Then kuna sijui nani mwingine alimshow kuna shule fulani, kuna place inaitwa Kahuho hiyo area. Akaniambia niende niangalie huko. So nikaenda nikaangalia, alafu ikakuwa hiyo ndio shule nitaenda.
Yeah.
And it was a day and boarding school. And then after like a few days kuna mtu yeye alitumwa home akaleta barua. Nimeitwa shule fulani Embu. Kuna shule ilikuwa inaitwa St Philips.
Oh, okay.
Iko Embu. Embu hiyo akasema hii ndio utaenda, sababu ilikuwa boarding school.
Yeah.
Alafu guess what ananiambia nini? Hii utaenda hii shule ndio upate shida ndio ujue what life is about. Nataka uende ukae huko usome upate maisha ngumu ndio ujue what life is all about, you know. Sema manze nashindwa. Unajua say you're young, yani you don't understand what's happening and why your dad would tell you such a thing.
Yeah.
Na mimi si ati nilikuwa team same, you know, Kijana mbaya ama mkorofi ama nini.
Yeah.
But there's something too. Mi mzae hatukuwa tunapatanaga.
Yeah.
Yeah.
Anyway, so ikakuwa hiyo ndio nitaenda. Na for sure hiyo ndio shule alinipeleka.
Mm. Mm.
So nikaenda huko, nikaingia form 1, nikakata mmoja, nikarudi first term. So of course nikakaa home.
But huko si at least ulikuwa unaenjoy because every meal was guaranteed, ama
Yes, it was guaranteed.
hata kaa ni mbaya, but it was there.
Yes, hata kama mi kwanza uji ilikuwa poa kwangu.
Mm.
Sasa but the thing is, vile nilifika hivi, ile cube niliwekwa, cause tulikuwa in cubes. Mazee, nilikuwa cubes na maboys kila like were sharing four. So the three boys wenye waliwekwa kwa hiyo cube yangu, mazee walikuwa wote wametoka kwa family za masos.
Yeah. Oh shit. Eh.
Sasa ao wamekam, manze, msee amebeba machapo kaa mbao, amebeba sijui mkarango. Sijui unakumbuka mkarango? Ilikuwa inaitwa mkarango ama ilikuwa inaitwa nini?
Na ka Blue Band pia niko sure.
Yo, Blue Band, Royco.
Ame Blue Band, Royco, juice ile
Ile ya kuweka kwa maji ile.
20 liters.
Yeah.
Hapana, 5 liters
5.
Mm.
ako nayo imejaa.
Highlands.
Yes, Highlands. Ah yeah, by the way, Highlands.
Milo alikuwa na Milo pia, because Milo was a thing those days.
Boss, Milo, Coco. Kwanza Coco haikuwa inakosa.
Yeah.
Yeah.
Yes. Boss, wale watoi. Sasa mimi naangalia hivi nashindwa. Ai, okay. Am I in the wrong place ama nini?
Maparo wangu wali make mistakes. Yeah.
Mm.
And then ama boys walikuwa poa. Ama boys walikuwa, they were so kind, like they would share whatever they had. But the thing is, mi sikuwa na kitu ya kushare.
Yeah.
Sikuwa na kitu ya kushare, so nilikuwa na feel weird. So what I used to do,
Mm.
Plus as a teenager you have to feel ashamed, you know?
of course, una feel ashamed, yeah.
Mm.
Una feel like, ai, yani mi ni maskini, you know? So me what I used to do, nilikuwa naamka mapema, naenda nafanya duties zangu, nikimaliza sikai nao hapo. Hao walikuwa waendagi breakfast.
Yeah. Oh, anajijenga tu hapo kwa.
Wanajijenga ama wanaenda kantini wanabuy ma fries nini vitu kaa hizo.
Hey.
Yeah, alikuwa poa.
Walikuwa sawa.
Yeah.
Na ni wote watatu. We, ilikuwa tough life, bro.
Aje vile umeshtuka. Oh, we.
Alafu wanashare. Sasa hiyo part ya kushare ndio ilikuwa nani? Ikifika hiyo point nilikuwa nasikia vibaya. They have nothing to share.
Yeah. Mm.
So anyway, mimi niko na kafare tu, na ile fare, hiyo fare ndio pocket money.
Mm. Pocket money.
Ukidishi naishichua.
Yes, nitapiga kaguu kutoka Embu hadi mtaani.
Eh.
Anyway, so mi nilikuwa naamka, nafanya duties na immediately nakimbia, nachukua towel, naenda na shower. Sorry, naenda breakfast kwanza.
Mm.
Alafu hao walikuwa wananipatia meal cards zao. So mimi nilikuwa naenda kunywa uji na nachukua meal cards zao na kunywa extra uji.
Mm.
Hiyo uji
Oh.
Mm.
ilikuwa sijui inapikwaje, ilikuwa gatamu.
Mm. Enda ujinice.
Yeah, they were so nice, by the way. Big up to, I can't even remember their names.
Eh.
Anyway, so tukakaa hivyo hiyo term tukamaliza. Alafu zile shule alikuwa awendi nini? Awendi mid term. Ni zile unakaa, miezi 3 shule.
Mm.
So ni either that ama mzazi akuje akuvisit. Na of course mbuyu there's no way angekuja kuvisit.
Yeah.
Mm.
Na wakina mother wako wanajua hata niko wapi.
Oh, yeah.
Anyway, so nikakaa term moja. Term ya pili kufika kurudi shule, after like a week or two nikafukuzwa juu ya school fees.
Fee.
Karudi home. Sasa vile nimerudi home, nikaambia mzae, kumeenda hivi na hivi na hivi, akasema sawa. Nikamwambia wewe tulia. Nikatulia. Nikakaa, nikakaa, nikakaa. Term ikaisha.
Yeah.
Second term. Third term ikaingia. Bado mzae kuna vile mambo haiko sawa. Hey, nikakakaa hivi. Ikafika point akaniambia, saa in the middle of the term akaniambia, we sasa fanya hivi, enda kwa nyanya yako. Grand yangu alikuwa anaishi place inaitwa Olkalou. Olkalou iko karibu na Nyahururu.
Aya. Okay.
Huyu ni mtu wa Olkalou.
Ala? Hiyo ni fiti, hiyo tutaongea hizo maneno baadaye.
Tutaongea. Yeah.
So akanituma kwa grandi, akaniambia enda kwa nyanya yako, mwambie mtafute shule, mwende mkatafute shule
Mm.
Hiyo area.
hiyo area. Alafu ukipata sasa ukishaanza shule huko utakuwa unakaa huko.
So alisema day.
So kuna solutions.
Boarding school.
Oh, okay.
So unajua it's easier when you're in boarding school.
Yeah.
So mi nikaenda kwa nyanyangu Olkalou. Kuna shule sijui ilikuwa inaitwa, shule ilikuwa inaitwa nini? Nimesahau hiyo jina. Nyanyangu alikuwa anajua a lady.
That's how bad that school was, eh?
No. Actually it was a good school.
Yeah.
Nimesahau tu jina because ni kitambo. So nyanyangu alikuwa anajua some lady that used to work there. So akamuongelesha, akamwambia kuna grandson yake nini nini. So akamwambia anitafutie nafasi huko. Na true to that, the lady went and spoke to, I think, to the principal or whatever. Akaenda na nikapata nafasi. Lakini sasa ilikuwa nirudi back to Nai ama hapo Modhore.
Yeah.
Ndio mzae anipee school fee, alafu na mimi nitoke na virago zangu niishie.
Uishie.
So si nikarudi. Sasa vile nilirudi, kuna sijui nini nilisahau kufanya, kuna kitu tu nilisahau kuuliza, mambo tu na shule. Mzae akanirudisha na akaniambia nikirudi manze ni make sure nimerudi na mamboga na manini na makaroti, hizo
Yeah.
Na waru.
maupuzi zote na mawaru. Jo, unajua Olkalou is rich in, you know, it's a very nice place for farming na iko na a lot of food.
Yeah.
Saa nikaenda nika find out whatever it is that he wanted me to find out na nikarudi. Na of course ni have kurudi. Kwanza nilirudi na jogoo wengine bigi sana. Shosho yangu alikuwa amenipea. Nakumbuka hata mbuyu akiniambia niichinje, nikamwambia siwezi. Nilikwara. Hata yeye alikwara, ilibidi neighbor wetu ndio ameichinja. Anyway, so sasa ikafika ile siku nafaa kwenda shule. Nakumbuka hii ni third term na ni kuisha inaenda kuisha.
Yeah.
So the idea was for me to go join the form ones. Ndio niweze ni do exam at least the following year niingie form 2.
Do exam at least ndio form 2. Yeah.
So ikafika hiyo siku. Vile ifika hiyo siku, mzae alikuwa na, it was like on a Sunday. Mzae bado alikuwa, kumbe alikuwa ana do. But mimi sikuwa najua. But ungejua mzae saa ile ana do alikuwanga very moody na alikuwa tu yani you don't want to cross him. Saa ile ana do. Saa ile ana do mtakipata hiyo siku. Ukijaribu kumcross hivi, ilikuwa noma. So anyway, so mi nikaamka ngware, nikapiga machozi mahao, nikaosha nini, nikafanya kila kitu yenye nafaa kufanya na nikakuwa ready, nikashawa, nishapanga manguo na sanduku yangu, niko ready to go. Ikafika saa 3, mzee hajaongea, nafaa kuwa nishachomoka. Saa 4, saa 5, saa 6, nikajua hakuna mahali naenda. But for some reason that day mi nilikuwa tu nimechoka na life, like nilikuwa tu nimechoka na life yani. Mi nikaenda kwa neighbor. Na neighbor happens to be also the landlord. So landlord amejenga, akona like a I don't know, like an acre. Alafu amejenga tu house kukombolesha. So one of it was our house. Lakini akona hao pia hapo.
Yeah.
So that day wife yake alikuwa landlord. Wife yake ndo alikuwa. Wife yake hata hakuwa anaishi around, alikuwa anaishi sijui Gilgil. So hiyo siku nikatoka nikaenda kukaa huko, nikakaa kitu kuanzia saa 8 mpaka saa 11. Na mzae alikuwa ametukatazanga mambo ya kwenda kwa my neighbors. Yeye alikuwa amesema hataki kusikia mtu anaenda kukaa kwa neighbors. Hakuwa anataka kutuona huko. So mimi nikaenda kwa neighbors nikakaa.
Hii time ka wako na watoi, unacheza na watoi ama?
Mimi nimeenda huko kuwatch TV. Jua huyo landlord wetu ndo alikuwa na TV pekee. So nikaenda, actually tulikuwa na TV by the way, lakini mzae alikuwa anaifungia kwa zile ma wall unit.
Yeah, najuaga, yeah.
Na hiyo kwanza hiyo TV ni mother alikuwa ameibuy. Anyway. So nikaenda nikakaa, nikawatch TV nikakaa. Bro, akatuma bro wangu akuje kuniita. Bro manze kuja kuniita manze akakama akanishow manze mbuyu amejam. We manze wewe leo utapigwa vita ingine noma wewe. Sijui kutaendaje. Mi sasa hiyo baadhi nilikuwa nimechoka na hata sikuwa najali. Nilikuwa nasema tu whatever happens let it happen. Na huyu mzae mimi nilikuwa nimemuogopa, like nilikuwa nimeogopa mzae design ingine yani out of this world. Which really affected me in life, eh? Because self-esteem yangu ilikuja ikakuwa iko chini sana. But that day nilikuwa tu niko Niko kwa zone yangu. Nikasema liwe liwalo. So si nimeenda.
Na vile susema iko nini.
Iko nini?
Konene.
Whatever happens happens. Iko nini? Nikaenda. So ukiingia kwetu ulikuwa unaingia alafu ni kama ka balcony, kavaranda, then ndio unaingia sito. So hapo ndio ilikuwa ofisi yake. So mi kuingia hivi nikampata hapo kwa desk. Alikuwa na desk hivi. Nikasimama. Akaniuliza, "Ehe, ulikuwa wapi?" Nikamwambia nilikuwa kwa neighbor. Ulikuwa unafanya nini? Nilikuwa na watch TV. Akaanza sasa ku makelele. Kaniuliza, hapa hakuna TV. Mi nikamwambia iko, lakini si unakwanga umeifungia kwa all units.
Ooh.
Sijai mjibu hivyo. Never. Sijai jibu mzae. Akasema ati nini? Nikamwambia si unakwanga umeifungia. Sasa si hatunanga time ya kuwatch. Acha anze. Huko ulikuwa, hao ndo watakulipia school fees. Si unajua leo ulikuwa supposed kwenda? Nikamwambia mimi nilikuwa ready, nishajitayarisha. I was very ready, nilikuwa nangoja unipatie fare na fee niende.
Fair.
Hey, wacha apige kelele. Akapiga kelele. Hao ndo watakulisha, hao ndo watafanya hii. Hey, hey. Akaniambia sasa I am going to beat you up so that next time you don't repeat that mistake. Mimi nikaangalia mzae hivi nikamwambia zi, mimi haunipigi. Because mzae alikuwa ananipiga vita. But that day mimi sijui courage ilitoka wapi. Nikamwambia tu haunipigi. Mimi nimeshatoka huko kwa kupigwa. He, mzae kusikia hivyo akaniambia, he, umemea pembe. Sasa unaona wewe ni mwanaume, hauwezi pigwa hata.
Because pia alishtuka.
Hakuamini by the way. Sa mzae I think hata alichoka tu. Akaniambia sasa, okay, if you don't want to be beaten, no problem. But you're not going to stay here. Kile utafanya, urudi kwa hao maneighbor. Hao ndo watakulipia school fees, ndio watakulisha, wakuvisha sijui nini. Akapiga kelele. Akaniambia go. Toka, uende. Unajua sasa ana shout na mzee wangu ana voice like he has a, you know, he's very loud. Mi sasa na sita sita hivyo. Akani, aya, unangojea nini? Ishia, enda. Mi nikatoka nikaenda. Nikaenda kwa neighbor. Sasa hiyo tayari usiku ishafika, ni saa 1 za usiku, sijui saa 2. Nikakuta mother, wife ya landlord. Wife ya landlord akaniambia sasa, akaniuliza nini mbaya? Nikaanza sasa nikapigia the whole story vile kumeenda. Oh, mother akaniambia, where is your mom? Nikamwambia mother ako Nairobi. Ako Nairobi? Eh. Oh, mother akaniambia, you know, mi vile naona mnaishi hapa, I think it is best you just go to your mom's. Si mamako ako alive? Eh. Anaishi wapi? Anaishi Eastleigh. Sawa. Akaniambia hata kama anaishi Mathare, huyo ni mama yako. Hawezi kukataa. Lakini hii maisha mnaishi. Unaona sasa mwaka inaisha na hujamaliza shule. I mean, unafaa kuwa unaendelea na shule na uko nyumbani tu. So you go to your mother. From then onwards, mambo itabadilika na kila kitu itakuwa sawa.
Hii saa ni saa 1 usiku.
So mother kaniambia, now this is what you're going to do. Wewe utalala hapa. Ulale hapa.
Kesho asubuhi.
Kesho asubuhi uraukie uende kwa madhako. Anything that you need from us we'll give you. Kama unataka kuwatch TV, utawatch mpaka ishe. Those days TV ilikuwa inaisha saa 6 za usiku.
Yeah.
Kulikuwa mpaka na sijui weekend movie.
Utawatch mpaka iishe.
Niliwatch mpaka weekend movie boots.
Najua hizo siku TV ilikuwa this special thing.
It was a big thing bana.
Yeah.
Kifunga kituo.
Kitu yote iko inakubamba hata ka documentary ka animals.
Anything ulikuwa na watch. Mi unakumbuka mpaka sijui Utna, sijui some weird programs.
Yeah.
But zilikuwa zote ziko tu sawa. Hey, kwanza ilikuwa Sunday weekend movie my friend. Niliwatch mpaka hiyo. Na wakanipatia place mpaka ya kulala. The following day mimi nilikuwa na save. Mother kuna vile alikuwa anasneak na kuja kutuona. So that weekend alikuwa hata amekuja, akatumana. Kuna vile alikuwa anatumana, tunaenda tunamcheki alafu tunarudi. Na alikuwa anatuachianga kafinje, kaso. I know, kama kituona lazima atatuachia kitu.
Anamuona fit.
Na maybe hata ametuletea tu fries, tunakula hapo mbio mbio.
Yeah.
Anaishia. So alikuwa amekuja the previous weekend, akatupatia do, na mimi nilikuwa najua kusave. So nilikuwa na tu kaso mbili hivi. So the following morning kamka ngware. Nikaenda hapo nyuma ya bedroom, Tunaishi kwa nyumba ingine ya mabati. So nikaenda nyuma ya ile room mimi nilikuwa nalala na bro, nikamnokia, nikamwambia nipatie sweta juu sikuwa na sweta na nilikuwa na some of my things, nikamwambia nipatie. Akanipatia, alafu nikamwambia, "Bro, we tutaonana, mi nimeenda kwa mother." And that's how it happened. And mi nikaenda Eastleigh. In fact, sale naenda kuget mat, nikakutana neighbor mwingine, ananiuliza, "Unaenda wapi sahii?" Because it was like 6, 5:36 in the morning. Alafu huko hivo kuna kwanga na ile mist na nini, asubuhi hata uoni mbele, baridi, alafu
Insecurity pia, si ndio? Hawezi patana wabaya at 6 a.m.
Well, it was on a Monday na watu wengi wote wanaishia job.
Oh, okay.
So hata kwa bus stop watu ni wengi.
By the time hata huku ilikuwa ocha ocha hivi.
Na pia kuna a lot of movement, watu wanaenda job, wengine shule, nini.
Yeah.
So anyway, huyo mother akaniuliza, "Nini, unaenda wapi sasa?" Nikamweleza hiyo story yote, nini nini. Ha, akaniuliza, "Unajua unaenda wapi?" Nikamwambia mi naenda tu tao. Mi hata nishasahau tao iko aje. Mtu anaenda, ukifika unafaa kufanya nini. But the good thing, nilikuwa na namba simu za masizi wangu wawili tu, already walikuwa shaanza job.
Yeah.
So I had their phone numbers, but I didn't even know how to use a call box.
Because this is a
Siku za call box, my friend, unaeka ka coin, una, ama una dial dial, whatever.
Yeah.
Anyway, huyo mother akaniambia, "Haina shida, we tuende tu tao, tukifika tao tutapigia sister yako, alafu from there nitakupeleka kwa ofisi yake." And for sure tulienda. Kwanza akanilipia fare, hata sikutumia ile do yangu. Tukafika, tukapigia sizi yangu simu. Sizi akasema, "Mleteni." Alikuwa anafanya Jogoo House those days. Tukaenda all the way mpaka seventh floor. Hey, so sister, huyo mother akamwambia, "Hey, kumeenda hivi na hivi na hivi." Mi nikampatia story yangu. That's my big sis.
Yeah.
Akasema haina shida. Huyo mother akaishia, juu pia alikuwa anaenda job, so akaniacha na sis. So sis tukakaka hapo na yeye, juu sahiyo ndio pia ameingia tu job. Kidogo kidogo mother ameingia kwa ofisi yake. Mother kuniona, akafurahi, akaenjoy, akaniuliza, "Ni nini unafanya nini hapa?" Nikamwambia hiyo story vile kulienda. Akasema tu sawa. So mother sijui alikuwa anaenda kufanya nini, so tukatoka na mother kufanya ile shughuli alikuwa anafanya, tukarudi na yeye mtaani Eastleigh.
Yeah.
Yes, and that is how sasa hiyo separation ili come up na buda.
Na Buddha.
So later, because it was third term, later on ndio akaambia masizi wangu, sijui aliwapigia simu akawaambia, "Hata huyu mwingine saa bro wangu, 'cause yeye ndio last born, kujeni mumchukue."
Atoke pia.
We mzee alikuwa mkali bana.
Hizo siku najua kwa deadbeat ilikuwa inajificha under ukali. Ukitaka kuwa ka deadbeat uko tu umejam tu. Iko nini, unajua?
Maze bana na saa tuka prepared kwanza, tukangoja kwanza.
Yeah.
Bro aliandikanga letter, akatumia kina sis, mazee, very emotional letter. Akasema, "Mazee, mazee, meniacha huku, niko na mashida, nini nini nini, sijui what what." Akasema, "Manzee, mi nawamiss, nataka kuja pia mi nikae na nyinyi."
Yeah. Which makes sense.
But already mbuyu alikuwa shasema tumwendee.
Okay.
So tukangoja kwanza amalize shule, afunge, I mean.
Yeah, kuzee ulikuwa primo bado hiyo time. Yeah.
Yeah, so alikuwa I think class 7, 6 akiingia, no, class 7. Yeah, so tukangojea amalize. One day tuliamuka si wote isipokuwa mother, all the siblings. Tukaenda si wote kumchukua.
Kumchukua.
Haya, vile tulifika, buda alikuwa na kaform ka, yani ka nini for the patients wale kwa namgoja hapo nje. Tukakaa hapo, tukakuta ndio brother amemaliza tu kuosha hao. Tukamwambia, "We ingia faster faster kwa bafu ende uoge." Alafu ungemuona yenyewe alikuwa anakaa mbaya. Alikuwa anakaa ni mweusi, alafu alikuwa na mashilingi kila mahali na ameisha.
'Cause meals hazikuwa guaranteed.
Alikuwa naishi, yani it was such a bad time. But anyway, akaingia, tulikuwa hata tumemletea nguo mpya, nini, viatu, shati, nini, you know. Kaenda kaoga.
Mashilingi itapona mbele.
Kijana tukamwambia mbuyu, si tumeenda. Alikuwa na patient. Tukamwambia tumeenda.
Sawa.
Akatuambia, "Hapana, ngojeni hapo." So tukangojea amalizane na patient.
Kakuwa patient.
Hata si tukakuwa mapatient. Nikabidi tukue patient. Tukamngojea hapo, akamaliza na huyo patient wake, akaishia.
Mm.
Akatuita ndani. Wacha tusomee hapo. Akatusomea. Akatusomea. Akatuambia mmeamua kusaidia na mama yenu sijui nini nini nini. Akatuambia from today onwards you are no longer my children. Na in fact hata muende hiyo birth certificate muende muibadilishe na mchange mpaka hiyo surname msiitumie tena.
Mm.
Na you are no longer my children. Kwanza alifanya hivi, nimewaosha mkono, you are no longer my children. Yeah, so tukamwambia haina shida. Kwanza sisi yangu akamwambia hivyo ndio umeamua, haina shida. Akatuambia in fact tukikutana hata na nyinyi anywhere from now onwards tupitane ni kama hatujuani.
Usinisalimie. Chiki vile nilikuwa na enjoy mother ni dramatic, budako alikuwa dramatic.
Yeah, alikuwa
Mzae for sure, mzae wangu alikuwa dramatic.
Yeah.
Na mpaka wa leo he's dramatic.
Mm.
Yeah.
Hajai change. He's the same man, only that he's older,
Mm.
Yeah.
but he's still dramatic. Anyway, so si tukaishia na bro.
Mm.
Mi kumkanga by the way, ile time sasa mi nilienda kujoin kina sis, walikuwa kwa bed sitter manze. Room hii hata room ni bigi manze, na alikuwa wanaishi kama unajua Eastleigh, kuna ile street inaitwa Melawa Street, iko huko chini karibu na Mathare.
Yeah, najuaga hizo makeja. Yeah.
Walikuwa wanaishi huko, walikuwa wamehama kwa ile hao walikuwa wanaishi ya madha ya Posta, cause watu wa Posta walikuwa retrenched, na sasa ilibidi wa move to a smaller house.
Ila posta. Yeah. So mother alikuwa retrenched hiyo time.
Mother walikuwa wamepatia ultimatum, either uache job ulipwe sijui do fulani ama ufutwe, na ukifutwa hakuna kitu unatoka nayo huko. So aka opt kuacha job na at least alipewa kado kidogo.
Yeah, oh. Na ukiacha lazima utoke kwa keja.
Sasa hiyo time sijui kulikuwa naendelea nini na Posta, but I think kulikuwa mambo zimeharibika huko, so wase wengi walikuwa retrenched, wengi sana.
Yeah.
Na sasa hizo makeja walikuwa na zilikuwa wanapewa, unajua ni keja zilikuwa owned by individuals, so walikuwa wanapewa contracts, let's say like 10 years contracts, yeah, so they put their stuff there.
Yeah. Oh.
Hazikukuwa nyumba za Posta.
Mm.
They were not owned by Posta.
Oh, okay.
They were just houses that have been rented by Posta. So vile hiyo contract iliisha, si watu wanatupwa nje. And then Eastleigh hiyo time ndio Wasomali walicome in wakaanza kubuy makeja huko. So we Msomali anakama anakuambia anakupatia 10 million. We hujaiona 10 million kwa maisha yako.
Mm.
In the 90s, 10 million was good money.
Hata urentishe hiyo for the next 10 years
Mm.
10 years bado
hautapata hiyo 10 million.
Mm.
ungewaishika hiyo cash money 10 million.
Yeah.
That was good money.
Mm. Mm.
'Cause rent ilikuwa cheap hizo siku.
Yes.
Unajua?
Mm.
Yeah. Ilikuwa cheap but expensive.
So anyway, so hizo makeja ziliuzwa, so ikabidi wa have kuhama. So vile walihama wakaend up in a bed sitter. So mi hata mi vile nilifika after vile hiyo siku tulienda na mother huko, manze nikasikia nimeboeka, nikashindwa yaani nimeleta hawa watu shida zaidi.
Yeah.
Juu masista zangu ni watatu na plus mother ni wanne na wanaishi kwa bed sitter.
Mm.
Plus wewe.
Alafu mi najiongezea hapo wanne.
Na bro wako iko njiani.
Na bro ndio huyo ako njiani.
Mm.
Sana shindo nimewaletea shida gani? Nakumbuka hata nikiongea ni sijui ni mother ama ni sis manze wakaniambia pana, hapa ndio home na tutaishi poa.
How did those houses used to fit? 'Cause pia sisi tuliwaishi kwa bed sitter. Na tulikuwa mtu mingi.
Mm.
Let me tell you, unaona kama yes, it makes
And in hindsight, hainimekiagi sense.
Mm.
sense. Na kama sasa hiyo kwanza kitu kama toile ilikuwa nje.
How?
Mm.
Toile zilikuwa zile za kushare. So you can imagine the filth yani.
There's a padlock. Yeah.
Haya. Alafu ulikuwa anaishi huko sijui, hey, block ilikuwa, huyo msee alikuwa ametengeneza ma block mob.
Mm.
Alafu makeja mingi na zote ni singles, zote. Hakuna hata moja ilikuwa one bedroom. Na nakumbuka kuna kitanda moja ilikuwa ya grandmother yangu side ya mother. Ndio alikuwa amewapatia a 6 by 6, ndio wote walikuwa nalala hapo. Sizi yangu moja tu ndio alikuwa analala kwa kiti. Sasa vile mimi nilikam, ilibidi sana nilikuwa nalala chini kwa floor. Na ukumbuke hiyo room ndio bado ndio bedroom, ndio sito, ndio kitchen.
Kitchen.
Una imagine?
Mhm. Mm.
So unalala unagonga stove.
Sasa mimi nilikuwa naangalia hivi, naona manze nimeletea watu shida. Lakini manze wakaniongelesha wakaniambia usijali, tutaishi. Na tukaendelea na life.
Bro pia tukamwongezea. Sasa bro tunalala naye chini kwa floor pia.
Mm.
Mm.
No mattress.
No mat. No, tulikuwa na kamatres kadogo.
Mm. Oh, okay.
Waligetingi kamatres kadogo masizi wangu.
Mm. Mm.
So hapo ndo tulikuwa tunalala. Na tuliishi. Then later on tukahama tena bado tu Eastleigh, karibu na shule ingine inaitwa Ensworth.
Mm. Mm. Mm.
Tukahamia 7th Street.
Yeah.
Tukahamia 7th Street to now a bigger room yenye iko na bafu na kitchen ndani.
Mm. Mm.
Ni kama studio apartment but a bigger one.
Yeah.
So at least sa vile tulihamia hapo tukaweza masizi wakaget double decker na kulikuwa na ile 6 by 6.
Yeah.
So hiyo double decker ilikuwa naweza mi na bro tunalala juu, masizi hao wawili wanalala chini, mother na house is mbigi hapo.
Mm. Mm. Mm.
So that was better. Na hiyo hao yetu ilikuwa na shola, wase walikuwa na kama hapo na tulikuwa always with friends, like life ilikuwa tu sawa.
Yeah. Mm.
Even with our problems bado life tulikuwa tu sawa.
Mm. Mm. Mm.
Na tukaendelea na life. So but I had to now ile kitu nikatia zaidi. Mi hata sikuwa napenda mambo ya masomo juu I had to repeat.
Mm.
I had to repeat kwa sasa unaona mwaka imeenda.
Hiyo sa form one.
Uli waste one year. Mm.
1 year manze.
Mm.
Mm.
Wale wase nilisoma nao wana go to form 2, mimi ndio naanza tena na narudi bado na kwa mono.
Yeah, ni kamono.
Mm.
Mm.
Hiyo kitu hakuna kitu iliwahi nishukisha kama hiyo.
Mm.
But nikaendelea tu na masomo. So ile shule nilitoka hiyo St Philips, Masizo kanipeleka Ruiru High.
Mm. Mm.
Ruiru High nikasoma huko for like 2 years. Yani form 1, form 2.
Mm.
Nikiwa form 2 second term wakani transfer because mambo ya school fees, because it's a private school, ikakuwa too much on them.
Yeah. Mm.
So ikabidi nikuwe transferred, so wakanipeleka Pumu.
Mm. Yeah. Pumu tu, pumu moja.
Form 1 moja.
Oh, 'cause hiyo ni chuo poa, hiyo ni chuo poa compared, yeah, okay.
Na mi mahali tulikuwa tunaishi na Pumu was a walking distance.
Mm. Mm.
Yeah, so huko ndio niliingia form 2, nikasoma form 3, form 4, nikamalizia huko.
Mm. Mm. Oh, okay.
Yeah.
Mm.
Na lazima wacha ni kurewind kidogo, nataka kupeleka to a very dark place.
Yes. Yes.
'Cause kuna vile umesema Buda alikuwa nakupiga sana.
Sana.
So how was that? Like hizi beatings zilikuwaga juu ya nini mostly? Like why would he beat you? Because me on the other side naambiaga wase I was lucky Buda hakuwa anatupiga.
Yeah. Hakuwai.
Mother ndiye alikuwa anatutandika, but mother ilikuwaga very occasional pia.
Anakanyuka serious.
Ilikuwaga like maybe in a year mara mbili. Buda ilikuwaga tu ni vitisho na kujificha nyuma ya gazeti. Zile nikiweka hii gazeti chini, but he never put the gazeti down.
Wow.
Mm.
Sasa mimi budangu, I believe
Mm.
he was, like I said, nikiangalia the years na zile vitu amepitia, naonanga alikuwa na a lot of troubles na a lot of mental issues because of what he went through.
Mm. Yeah. Mm.
Of course, not excusing, mambo hizo mabeatings na nini.
Mm, mm, mm. Yeah.
Kwanza kuna beating moja sitawahi sahau and I'll talk about it.
Mm. Mm.
But mzae alikuwa, especially akiwa msoto, mzae akiwa msoto, that was a trigger for him to beat you up for no reason.
Mm. Mm. Mm.
Yani ataanza tu kelele out of nothing.
Mm.
Mzae ni wale alikuwa akikam home, kama hamkuwa mmeosha vyombo hiyo siku, akute vyombo kwa sink.
Mm. Mm. Ni vita.
Hizo sink, hizo mtalia hiyo siku na lazima muoshe hiyo vyombo.
Mm.
Kama mkuosha hau, kani saa 9 usiku, akikaa mapate, because he used to work as a taxi driver.
Mm. Mm.
So kuna masaa alikuwa anafikanga odd hours, Akimaliza job ama kama ameona hakuna job anakam.
Mm. Mm.
So akikama find kuna kitu hamkufanya hiyo siku hiyo amefika ndio mtafanya.
Mm.
Na mtafanya tu hivyo, mtafanya na vita.
Mm.
But mimi for some reason, mi sijui ni nini, mzae tu alikuwa na, yani he would just beat me up because of very small mistakes.
Mm.
Na alikuwa ananipiga vita.
Mm.
One particular beating alinipatianga sitawahi sahau.
Mm.
One day amenituma sigara. He used to smoke.
Mm. Oh, yeah.
Amenituma sigara kabla hata nianze shule. I was a very small kid.
Mm.
I think I was like about 6 years old hapo. 5, 6 years old.
Mm.
Amenituma kwa shop. Akanituma sigara SM.
Yeah. Walikuwa mtu wa SM.
So
Buda alikuwa mtu wa sportsman. Ndio alikuwaga like sweet menthol na sportsman.
Okay. Mm.
Alikuwa sweet menthol.
Mm.
So amenituma. Mi vile nimetoka, si mimi ni kijana.
I mean, I was just a young boy. Nimetoka hapo nje nikakutana na watu wenzangu. Nishaanza kucheza na watoto wenzangu. Nishasahau nilitumwa.
Fegi.
We. Then at some point nikakumbuka, karibu hata nikasi. Nikakumbuka
Yeah, unasaka. But yeah.
Yeah.
manze, nikakumbuka shit manze nilikuwa nimetumwa.
Mm. Mm.
Mzae, I mean, saa sana nataka kufikiria mzae alinituma because kuna times alikuwa na switch.
Yeah, oh.
Anakunywa same, lakini kuna time anaweza switch akunywe hiyo Sportsman.
Mm.
Si kulikuwa na sigara gani ingine? Embassy.
Super much.
Super much.
Super much.
Mm.
Embassy.
Embassy lights.
Embassy, yeah.
Embassy.
Mm.
So I think kuna time alikuwa anavuta Embassy, lakini most of the time ilikuwa ni same.
Mm. Embassy ilikuwa expect kidogo ama?
That was ilikuwa
Yeah.
Mm.
ni sigara ya kifahari.
Mm. Mm. Because Supermatch was the cheapest.
Anyway, so mi mazee nashindwa sasa ni gani alinituma?
Mm.
Na sasa nashindwa nitafanya nini juu nikirudi home nimwambie nimesahau ile sigara amenituma. Hiyo ni beating for sure.
Mm.
So nikaanza kuogopa.
Mm.
Wa! Guess what? Nikaamua sasa mi nitajificha.
Mm.
Juu sitaki kwenda home nichapwe. Nikaamua nitajificha na nikajificha.
Mm.
Sasa nina tremble, yani hata sijui nifanye nini. Yani sina hiyo akili, yani I just need to go and just say nimesahau or something.
Mm.
Ama ningeenda tu kwa shop ni buy anirudishe.
Mm.
Kama ingekuwa hiyo ningerudisha tu.
Mm.
Hey. So nikakaa hapo kidogo kidogo, naona mzae ametoka ananitafuta, anatembea tembea huko akiulizia huyu kijana mmeona, huyu kijana mmeona, huyu kijana. I don't know what happened.
Mm.
Akaniona.
Mm.
Wacha nitoe mbio.
Mm.
Wacha nikimbize.
Kwa streets. Mm.
Mm.
Boss akanishika.
Mm.
Ashakuwa sportsman.
Hey.
Mm.
Hey, buda alininyuka my friend.
Huko tu nje.
Inje beating.
Mm. Mm.
Papa papa makofi mangumi. Hey, hey, hey.
Ngumi.
Hey.
Wow.
Wacha tufike kwa stairs. Juu sisi tulikuwa kwa first floor.
Mm.
Tulikuwa naishi kwa hizo nyumba za kitambo za Wahindi zilikuwa inafika first floor.
Mm. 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 Yeah.
Si tuko first floor. Maze kwa stairs. Na stairs zilikuwa refu hivi.
Mm. Mm.
Maze ananishika ananigongesha kwa hiyo rail, ni kukuta hivi nini.
Mm.
By the time nafika kwa hao nilikuwa na bleed.
Mm.
Vi serious. Wamama wametokezea huko, we wanamwambia baba, baba Joke, baba Joke. Walikuwa wanamuita baba Joke ama baba Mlamba.
Mm.
Ba, wachana na mtoto, anasema I don't care, ni mtoto wangu ni.
Mm.
He. Mzee alinibeat.
Mm.
Akaniingiza ndani ya hao. Kuingia kwa hao, akanipeleka kwa bathroom.
Mm.
Akaenda akachukua kwanza akanipiga na mwiko mpaka ikavunjika.
Mm.
After that akachukua, alikuwa na belt ya leather kama hii niko nayo.
Mm.
Akachukua, sasa unajua leather huwezi vunjika.
Yeah.
Akanichapa mpaka ikafika mahali nikakuwa almost unconscious, like hata silii sasa.
Hey, buda jo, iza. 'Cause jo ukibonga juu story inafanya naangalia like how lucky was I?
Yes.
'Cause mi hata nikibongaga juu ya mother kutuchapa ilikuwaga the occasional slap.
Yes. Haikuwa ti.
Alikuwa nakuchapa kofi moja. Mother alikuwaga ni kofi moja na two words. Kofi moja alafu lengthy. Lengthy ni nyamaza kabisa. So usiponyamaza atakupiga tena.
Na unanyamaza. Yes.
And she rarely did that. Na akienda far sana ilikuwa atachukua ile patipati akuchape mara kaa mbili.
Yes.
Juu ni madhako and you're surprised.
Hey.
Buddha, nothing, never.
Never.
So nikisikia story yako na nisikia story ya Bobby Mapesa, alafu kwanza ukibonga juu ya ngumi, 'cause ngumi
Man. Yes.
Mm.
you know inaweza cause brain damage.
Yes.
Mm.
'Cause wewe ni mtoi.
Hata kofi. Kofi, unajua kofi ni vile tu haijakunjwa, lakini iko na the same power.
Mm. Yeah. Yeah.
Mm.
Na ujue sasa mbuyu ni msee, bado he's young.
Mm. Mm. Yeah.
So kofi ni kofi, my friend.
Mm.
'Cause kofi hata vile umesema hivyo imenikumbusha zile hii competition ya power slap.
Yes.
Waso pass out. Unajua hivyo?
Si unaona msee anagonga pap,
Mm. Mm.
Mm.
unaona msee ame
Mm. Mm.
Mm.
juu hiyo kitu inaweza kudisorient kabisa.
What?
Mm.
Yeah, damn.
So anyway, Semi akanichapa na hiyo belt, akanichapa.
Mm.
Kwanza huku kwa mgongo nilikuwa na zile maline mpaka yani unaona imejichorerea vizuri, unaona mpaka ni kama ambaye vile mtu unaweza kuscratch hivi, unaziona sasa kwa mgongo.
Mm. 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 Mm.
Haya, after amenichapa hiyo yote, sasa hata nimefika mahali hata sijiwezi. Akaniingiza kwa bafu, akachukua kamba fulani, akaniweka kwa karai, those big karai tulikuwa nazo za plastic
Mm. Mm.
Mm.
kitambo.
Nilikuwa na handle mbili.
Mm.
Hey,
Eh.
Mm.
thank you.
Mm.
Akaniweka ndani, alafu akafungulia maji.
You see ni painful hiyo.
My friend, na ni maji baridi.
Mm.
Wa namwambia, "Hey, daddy, nitakufa nini?" Ananiambia, "Kufa." Like he doesn't care. I can never forget that particular beating. Boss akanifunga. Kwa hiyo kwanza alinifunga hivi. Unajua vile ma slave tulikuwa tunaona wakifungwa kitambo. Sasa alinifunga in such a way siwezi move. Alafu akajaza hiyo karai na maji na akaifunga in such a way siwezi toka kwa hiyo maji. So ni shingo niko tu hapa, yani maji nimefika mahali kama hapa hivi na nimekaa hivi. So unajua kwa karai sasa huwezi kaa straight hivi juu umefungwa. So nilikuwa nimekaa hivi on the side.
Yeah.
Boss, nilikaa hapo mpaka nika fall asleep. Alafu nimekwambia mbuyu.
Hii ni neighborhood gani? Kwa sikuwa nimekuuliza. Hii ni Isich.
Tukiwa Isich.
Oh, hii ni Isich, okay. Na hii time mother hakuwa hiyo siku kama mother yuko.
Tukiwa Isich. Mother alikuwa anafanya job. Alikuwa posta. So mother ameenda job asubuhi ngware.
Hii time unachapwa ni saa ngapi?
Mchana.
Oh, okay.
Na mbuyu nimekwambia he used to work, he used to be a taxi driver those days.
Yeah.
So mchana tuko na yeye, usiku anaishia job, mother akirudi jioni ndio sasa mother tunabaki na yeye hivyo. So nikakaa hapo na akafunga mpaka hiyo nini, hiyo bathroom, na nikakaa hapo mpaka nika fall asleep. Masaa yake ya kwenda job ikafika jioni, akanitoa vile tu alikuwa amenifunga, akanipeleka bedroom kama amenifunga bado, na kumbuka niko ndethe. Akaniweka kwa floor, na floor ilikuwa baridi kwanza, ni ile simiti, unajua ile kitambo ilikuwa tu nisikuwa na hata hizi matiles. Nikakaa hapo, akaishia hata akaenda job, akaniacha hapo. Mother saa ndio akitoka job around ma 6 huko 6:30 ndio mother anakuja anapata mazeni, anashindwa nini happen. Alafu madhangu alikuwa very soft, so there's nothing hata angesema angefanya. So anauliza, "Hey, kwani nini kulifanyika, nini nini?" Mi hata siongei, hata sifanyi kitu.
Amefungwa kama mnyama.
So mother ndio alinifunguanisha, na so after that, so hiyo story kaisha hivyo.
Allah.
But I will never forget that kind of beating. Like that was a main major beating.
Na did you ever like forgive him? Like ile cause okay.
Yes. Yes, I later on in life, eh? In fact kuna siku before my sister died, there's a day she alitu invite birthday yake. Alikuwa anaishi Ngigara. And then aka invite mbuyu wetu.